Nzuri. Kwa majina naitwa Salma Jumanne Athman, ni mwenyekiti wa mdahalo huu mwanzo na mwisho. Ningependa ushirikiano wenu na ustaarabu wenu. Hapa mbele yenu kuna katibu wa upande wa kupinga na katibu upande wa kukubali, hakimu, time mtunza muda na motion mover. Asante. Naomba nimkaribishe mtu ataenda kutafsiri mada.
Asante mwenyekiti, katibu wa upande wa kupinga na kukubali, jaji na mtunza muda. Mada yetu ya leo inasema mtandao wa kijamii huharibu maadili ya wanafunzi sekondari. Mtandao ya kijamii ni tovuti na programu inayoruhusu watumiaji na washirika kuungana, kuwasiliana kwa namna moja au nyingine. Niwakaribishe upande wa kubali mada inayosema mtandao wa kijamii unaharibu maadili ya wanafunzi wa sekondari.
Nipende kumshukuru mwenyekiti wa mdahalo huu, katibu wa upande wa kupinga na upande wa kukubali, lakini pia mtunza muda, jaji pamoja na mfasiri wa mada yetu ya leo. Mimi ninakubali mada yetu ya leo ambayo nasema kuwa mitandao ya kijamii inaharibu maadili ya wanafunzi wa sekondari. Kweli kabisa, mitandao ya kijamii inaharibu maadili ya wanafunzi wa sekondari kwa sababu kupitia mitandao hiyo wanafunzi wa sekondari wanajifunza mitindo mibaya ya uvaaji, lakini pia wanafunzi wa sekondari wanajifunza lugha chafu, lakini pia kupitia mitandao hiyo ushoga umeendelea. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu kupitia mitandao ya kijamii leo watu wanajifunza uvaaji mbaya. Kupitia mitandao ya kijamii leo watu wanajifunza kuvaa nguo fupi. Mfano, wasichana wanavaa nguo fupi, nguo zinazobana, lakini pia kwa wavulana wao wanavaa milegezo. Kwa hiyo hii tu ni kutokana na mitandao ya kijamii ambayo wanaitazama. Lakini kwa habari ya ushoga, ushoga hata hapa nchini kwetu Tanzania upo. Hivyo basi watu wamezidi kutazama katika mitandao ya kijamii na wakiona hivyo wao na wao pia wanazidi kuendeleza. Asante.
Upande wa kupinga kuna swali lolote au mtu wa kupinga mada? Karibu.
Asante mwenyekiti kwa kunikabidhi nafasi hii. Asante mtunza muda, jaji pamoja na mtafsiri wa muda huo. Mimi nakataa kwamba alichosema mwenzangu kwamba mtandao ni chanzo mojawapo kinachoharibu maadili ya wanafunzi. Kwa sababu gani? Wewe unapoingia katika mtandao unakuwa wewe mwenyewe unaweza ukachagua yani. Sasa wewe, wale watu ambao labda wanaharibikiwa kutokana na ushoga, labda wanaiga katika mitandao, ni wao wenyewe wanapo pale ambapo wanachagua kuingia kuangalia vitu vichafu.
Kwenye mdahalo hamruhusiwi kupiga makofi wala kupiga hiyo mirusi. Kama ni makofi unapiga makofi mawili yanatosha. Sio kupiga mirusi, makofi yanasababisha makelele. Asante. Upande unaokubali kuna swali?
Nipende kumshukuru mwenyekiti, mtunza muda, katibu pamoja na jaji.